Kwa hiyo siku hizi zote ambazo Mungu alikwenda kuumba mbingu na nchi kabla ya mwanadamu kuwepo, maana zilikuwa ni siku za maandalizi. Mwanadamu anaandaliwa, anaandaliwa mahali pa kukaa, anaandaliwa mahali pa kuishi. Na ndio maana sasa unaona anaumba wanyama, bahari, maziwa, mito, milima, mabonde, ndege, anaumba. Viumbe vyote hivi vinaumbwa ni kwa sababu yuko bosi wao atakaye kuja kuvimiliki hivi vitu ambavyo viliumbwa ndio vya kwanza. Wanyama waliumbwa kabla ya mwanadamu, bahari iliumbwa kabla ya mwanadamu, mito iliumbwa kabla ya mwanadamu, ndege waliumbwa kabla ya mwanadamu. Kwa hiyo uliye na daftari unaweza ukaandika nini maana ya maandalizi. Maandalizi ni moja ya kipaumbele muhimu kwa Mungu, kwa mwanadamu. Maandalizi ni moja ya kipaumbele kwa Mungu, kwa mwanadamu. Na unaweza ukajiuliza kwa nini maandalizi yawe ni kipaumbele kwa Mungu? Kwa sababu huyu mwanadamu ambaye Mungu anataka kumuumba, thamani yake huyu mwanadamu kwa Mungu ni kubwa sana kuliko vitu vya kwanza ambavyo aliviumba siku 5. Thamani ni kubwa sana kuliko vitu alivyoviumba duniani siku 5 za uumbaji wa Mungu. Kitabu kile cha Wakorintho wa pili sura ile ya 9, kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 9. Kama msomaji umeshapapata, soma haraka haraka. 2:9. Mpeni mic inayofanya kazi.
Biblia inasema, lakini kama ilivyoandikwa,
Lakini kama ilivyoandikwa,
mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia,
mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio
wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu,
wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu,
mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
mambo ambayo Mungu aliwaandalia wepi?
Wampendao.
Wampendao. Naomba unisikilize kwanza. Haya maandalizi ni maandalizi ya mwanadamu, lakini huyu mwanadamu ni mwanadamu aliyegawanyika katika maeneo mawili, kwa sababu Biblia inasema ni maandalizi ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Wampendao. Kitu moja hapo ambacho Mungu alitamani kwa mwanadamu wakati anamuumba ni kwamba huyu mwanadamu ninayemuumba anipende. Na ndio maana alitengeneza maandalizi. Na kama anampenda, ndicho kinachosababisha sasa Mungu atengeneze mahali ambapo anaona ni sahihi kwa huyu mwanadamu ambaye Mungu amekwenda kumuumba. Haleluya. Haleluya. Kitu moja hapo ambacho mwanadamu lazima afahamu, mwanadamu anahitaji kuandaliwa ili aweze kupokea yaliyoandaliwa na Mungu. Nasema hivi, mwanadamu anahitaji kuandaliwa. Na ndio maana ilikuwa ni muhimu sana kwa Mungu kumwandaa mwanadamu. Kwa nini? Ili aweze kupokea. Aweze kupokea yepi? Aweze kupokea yale aliyoandaliwa. Naongea na watu? Naongea na watu? Nisikilize. Nasema hivi, kama haukuandaliwa hauwezi kupokea yaliyoandaliwa. Labda niongee huu mfano ambao Roho Mtakatifu ananiambia. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Ili niweze kula ugali. Sawa. Ugali wa mlenda wa bamia. Ugali na mboga ya nini? Ya mlenda wa bamia. Okay. Weka mboga pembeni kwanza. Ili ugali uweze kupatikana, unatakiwa ufanyiwe maandalizi ya aina ngapi? Ili ugali uweze kupatikana, unatakiwa ufanyiwe maandalizi ya aina ngapi? Yawezekana unapika ugali lakini haujui maandalizi ya ugali. Sijui kama unanielewa. Tunyoshe mikono namna hii. Haleluya, haleluya, haleluya. Nimekwambia nitakufundisha, nitakuhubiria.
Halo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaweka unga kwenye maji pasipo moto? Kama ugali ni unga na maji, tuweke sufuria, tuweke unga, alafu tuanze kupika. Kwa nini haiwezekani? Maji yapo hayapo? Unga upo haupo? Mwiko upo haupo? Kwa nini usio ugali? Kumbe katika maandalizi, vipaumbele vyote ambavyo vinapaswa kuwepo katika maandalizi, kikikosekana kimoja, utimilifu wa kile ambacho unapaswa kupokea hutapokea. Unaongea na watu? Halo?